Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa Tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra.
Tunauza pesa ngapi?
The 1700 only.
The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun. Tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios. Buy chess from us.
Thank you.
Nyinyi mshawahi kuwa na issue ya kucheat kati yenu? Like somebody
Not that I know of. Cheating?
Hapana.
Going to this to work for you and our kid. 3 years sio mingi. Jesus. My issue ni hiyo wedding. After wedding you will be his wife. Oh, sasa si ni Frank ndo amemjibu.
Ngoja kidogo.
Not wife. I only need us to grow. This guy has insurance. What the hell? Unadhani hiyo pesa ni pesa ngapi akikufa?
Akikufa. Hebu ngoja.
Guy. Na hebu just be patient. Eh? Are you sure?
Sina peace tangu atoke Amerika, sijakuona. Sijui una expect ni nyonge ama nilale na mbuzi.
What the hell?
Usijali, usijali, kesho after church tutapatana. Kwanza umesikia pesa ya wedding imefika 550K. Kesho nitakupa 35K.
What the hell?
Mama Faith alinunua viti mpya, ni kama alitumia pesa ya harusi.
Viti mpya. Ni kama alitumia
Tutafanya hesabu. Nilikwambia, nilimwambia nilikuambia achukue only 50K.
Nilimwambia achukue this is Nilimwambia achukue only 50K. Tuonane after church.
After I love you.
When was this?
I love you.
Hebu check it. When was this?
Hii I love you si ni asubuhi saizi. Si ni hiyo ni 12 p.m.
Guy. We, hebu Lucy. Mi nimekaa hivi, nimekaa mtu huko kuchapa shughuli hii. Actually tulikuwa na wedding. Sasa wacha hata niongee. Tulikuwa tuna plan wedo.
Mko na yeye?
Exactly, ni wedo hata ndo tumekamata sasa hivi tunatoka tunaenda kupatana na committee. Una ananibebaje fala? What the hell is wrong with you? Sawa, ona kama unaona udem?
Bana wewe. Babe, hapana.
Ah, usijaribu hata kumtasi my wife. Sawa. Asijaribu kuingia hapo. Ah, kuna kitu imekama hapa eh, kuna kitu tu imekama hapa kidogo tu, usijaribu kumfungulia gate, sawa?
Babe, nataka niende wapi?
Nani ako kwao? Eh, waambie kwanza wajaribu.
Babe, babe, hapana.
Hebu wahalt hizo vitu, wahalt hizo mipango kwanza.
Ah, ah.
Lucy, hebu fungue mlango wewe.
Sifungui.
Fungue mlango.
Sifungui kama huyu wako. Aende kwanza ndio tuongee.
Fungua, sawa, it is okay. Fanya hivi, leta simu, leta simu tu kidogo.
Sifungui. Bei, huyu aende kwanza ndio tuongee.
Leta simu tu kidogo. Ah, leta simu tu kidogo.
Babe, huyu aende ndio tuongee. Huyu ndio anaharibu boma yetu. Huyu aende.
Nimekwambia fungue mlango.
Babe, sifungui.
For this house.
Aende. Umefuatana na huyu mpaka huku anakuharibia boma na unakubali.
Aya, unamtrust more than me. So usikize chenye nakwambia.
No, I trust you, lakini kwanza aende.
Fungua mlango. Just open.
Kwanza aende, babe.
Fungua mlango.
Aende ndio twende na nikufungulie. Aende kwanza.
So bro, mimi niende tu niache nikisema.
Wewe ndio unajua ndo it is okay. Kwanza thank you so much. Unajua me I was even deep into this.
Babe, huyu ndio ameharibu kila kitu.
Ah, ni sawa. Yeah, ingili achana na yeye.
Ah, ah, mimi simfungulii kwangu.
We just assume he's not even here. Alafu mbona unajifungia?
Aende.
Where is she heading?
Juu mmekuja na yeye. Mmekuja na yeye kufanya nini?
Sijui natafuta wapi. Mimi unajua nachukua tu nini?
Mmekuja na yeye kufanya nini huku?
Nitavunja, unajua hapa.
Ah, usivunje kwako nini?
Hapana, unajua nini?
Tuongeeni tu, kuja cheki.
Do you know how much I've invested in her?
Vunja, vunja. Vunja. Vunja babe.
Usivunje bro, kuja kuja kwanza, kuja tuongeeni.
Unajua mimi
Vunja babe.
Mi sijakuja kwa mambo ya violence.
Huyu aende. Huyu.
nikikasirika, it
Ona
Babe,
is okay.
alikuwa
unaharibu boma yangu
Ah,
anaitwa nani?
unafuata mpaka kwangu.
Madam Lucy.
Fungua mlango. Fungua mlango.
Enda kwenu wewe. Wewe enda kwako wewe.
It is okay, sawa. Haya, simama kando.
Enda ukatengeneze yako.
It is okay. Acha simame kando, it is okay.
Achana na sisi.
Ah, fungua, fungua.
Babe, mimi achana na huyu aende.
Fungua.
Huyu kwanza aende kabisa, atoke aende. Atoke aende ndio nitafungua mlango.
Lucy, unajua unanikasirisha.
Babe, cheza na mimi nitajinyonga.
Unajua unanikasirisha. Usini don't beg me.
Nitajinyonga.
Fungua mlango.
Sifungui. Huyu aende. Wewe unafanya nini?
Cheki, cheki bro, cheki bro.
Unaharibu boma yangu wewe.
Cheki bro, hebu kuja, kuja bro, kuja, kuja.
Wewe enda, enda kabisa.
Cheki bro. Mimi najua the state you are in, okay? Listen, hii ni nyumba yako, hii mlango mkiharibu, wewe ndio ulitengeneza hii mlango, okay?
Wacha nikwambie tu kitu moja tu kabisa. Haujui ile pain niko nayo. Eh, you don't know how much I've invested. Alafu unajua tulikuwa tunaenda kufanya hadi wedo. Inawe ebu leo ni tarehe.
Leo ni tarehe, hebu come tu tuangalie hii ni leo ni tarehe. Let me see. 28th, eh?
28th.
How many days to the wedding? Wedding tulikuwa tumeweka tarehe, tulikuwa tumeweka, actually ilikuwa ni 13th.
Tarehe
Ilikuwa 13th on Saturday, nakumbuka tulikuwa tumeweka 13th. So how many days are these? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Hiyo ni 2 weeks. In 2 weeks time tulikuwa tunaenda kuchapa wedding.
2 weeks.
Alafu ai, hapana. Hebu fungue mlango.
Nikuulize, ngoja tu kidogo.
Ah, fungue mlango.
Ngoja tu kidogo, bro.
Sifungui. Wewe enda, wewe enda, wacha kuharibu ngoma yangu wewe.
Unajua nakuja hapa.
Mimi ni yeye ameniita.
Enda, enda kwako. Wacha kutufuata. Umetuharibia huko nje mpaka ndani unatufuata. Acha na sisi tusolve zetu.
Hello. Ni aje? Unakwanga na spare key hao yetu?
Sifungui.
Spare key, eh, naweza pata kifunguo.
Sifungui babe. Huyo aende. Pita, wewe enda kwako.
Eh.
Wacha kushinda umetufuata.
Na sijampata, unajua vile Ah, haina shida.
Huyu ndiye ameniita.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Wewe nikikupata hapo wewe, enda kwako.
Cheki mimi bwanako ndiye ameniita.
Ah ah, sitaki kusikia anything Peter kutoka kwako mimi.
Fungua mlango.
Mimi nimekuja
Bebe, mimi sina shida na wewe.
Nimekwambia fungue mlango. It is okay. Sawa. Calm down. Fungua mlango.
Babe, sina shida na wewe.
Okay. Mbona unajifungia?
Enda, ambia huyu aende.
Why you hiding?
See, I'm not hiding. Sitaki huyu atufuate.
Ah ah, haina shida.
Ingia.
Who is he? Kwani?
Wacha aende tu solve issues mimi na wewe.
Me, I'm just here to help you guys solve
Wacha tu solve issues. Wewe toka hapa, enda. Huna kwako wewe.
Bro, kuja, kuja tuongee tu.
Wacha kushinda hapo umetufuata.
Kuja tuongee. Mimi unajua sitaki vita na yeye.
Babe, ona, ambia huyu aende uingie.
This is your wife. Unajua, let's not make decisions in haste. Unanielewa? She's a lady. You understand ladies. Right now hata yeye ako high. I know ameko hurt. Tuongee tu na yeye kama anaweza fungua mlango, tuketi chini tufanye nini? Tuongee. If we escalate,
Msee, wacha nikwambie, unajua ni mwanaume kama mimi.
Yes, exactly.
Si ndio?
Exactly.
You are a man like me.
Yes.
Eh, alafu najua huyu mtu tumekaa for how long? Mwambia 3 years, si ndio? Unajua the first year tulikuwa tumekaa naye vizuri kabisa. Nilikuwa na hustle. Na hiki vizuri. Nilikuwa nachapa tu mahustle zangu safi. Na yeye God akani bless nikaisha majuu. Na nikikuwa majuu ndo tukaanza sasa hizi stories za wedding nini kuplan. Alafu unajua before even niende nilikuwa nishadi tushai introduceana. Madhake ananijua, budake ananijua, madhangu anamjua, buda alidedi lakini bado at least angekuwa anamjua. Familia yangu yote ilikuwa inammesea. Yaani tulikuwa tusha finalize kila kitu. Mtu ni kusettle. Alafu kwanza hiyo message ati mtoi. Hata ili ingekuwa ni stories zingine, but mtoi.
Kwani nyie hamna mtoi na yeye?
Hatuna. Tulikuwa tu tumesema kwanza tufanye nini? Wacha tujijenge. Tutulie. Kwanza sasa unaona sasa hii gig vile ilitokea kwenda majuu. Nikasema wacha nitulie sasa hata ndio poa tutafute kwanza do, alafu najua ni wapi kule. Kule ni state tu. At least niangukie ka kitu to build kwanza hii area huku nasikia kwanza kuna mashaki tulikuwa hata tushaanza kujiplan. After we do tutafute kashaki to build alafu ni kama tusettle. Kwanza nilikuwa nimerudi, unaona kukam ilikuwa nirudi tuchape wedding, after hapo ndio sasa kwe legally my wife kule. Kule hata nikienda ku process visa anaweza nasema tu naleta my spouse. Aya, thanks so much. Umenisaidia sana brother.
Sasa nikuulize,
Utanigia namba yako. Hebu fungua, nimesema tu it is okay.
Cheki bro, so wedding ni ya church ama wedding ni ya
Wedding ya church, mimi ni msee wa church. Hakuna kitu hatukuwa tumemalizana. Si uliona nikipiga simu kule? Eh, ni vile nilikuwa huo ni priest, nilikuwa namshow kwanza tu nini tu halt.
Ushapigia mpaka priest?
Si ndio nimwambia kwanza tutulie, akaniuliza ni nini kwanza, nikamwambia kwanza hebu just halt a bit, hizo ma process zote.
So ni kitu yenye wazazi wako wanajua, wazazi wake wanajua.
Hii ni kitu ilikuwa open. Open, kila mtu anajua. Both sides, her family, my family, alafu na mabeshte zangu. Manzi ni aibu gani?
Unajua labda anaweza explain tuelewe.
Wewe enda kwako. Wewe.
Sasa wewe unasema niende kwangu na bwanako anataka muongee.
Explanation gani hapa?
Hakuna kitu na explainia kwanza wewe. Enda. Baby, ingia huyu aende.
Huyo Jack alikuwa anaitwa Jack ama nani?
Wewe enda.
Sijui Frank.
Usitake kujua ni nani. Baby, ingia, achana na yeye.
Do not babe me.
Wewe kwanza ndio unaniharibia boma wewe.
Ah, ah.
Wewe. Babe, mwambie aende.
Wacha kunibeba.
Sasa nitaita nani babe?
Alafu unanitaje babe na tena umejifungia, si utoke?
Sitoki, huyu aende kwake.
Huyu nani?
Mimi simjui.
Bas toka. If he's Definitely if he's a stranger, why you hiding?
He's a stranger, si mwambie aende. Simfungulii. Aende. Simfungulii.
So bro, you generally una stay US like States, like in a moment wewe utakuwa unarudi.
Eh, nafaa kwa tukana ni yani nimekam tu for a month, do the wedding, all that, alafu tu process vitu zake na ni hivyo. Si unaona hata ile message alikuwa amemtumia ati 3 years. Eh, ni vitu tulikuwa tusha plan. Kichapa shughuli, pia mimi nachapa shughuli, si ni hivyo? Unaona at least hapo tumeleta ma income.
Hata tumeona hiyo message ilikuwa inasema mambo ya insurance. Ulikuwa unaniambia umechukua life insurance.
Kule States without a life insurance huwezi kaa. Ni lazima kuwe na life insurance. Na hata sijui hizi ni deal gani alikuwa amechukua. What? Na alikuwa anajua ni how much hata nilikuwa nimeweka ka life insurance. Ni do mob sana. What the hell?
You know brother, you need somebody to help you walk through this journey because saizi mkiacha mnaenda tukupigana. Mi singeweza taka.
Ah, mimi kitu tu iko. Nani, umeniambia unaitwaje?
Mi naitwa Peter.
Peter, mi simtaki hapa. That's what I want. Hata kama nikwenda nichukue tu vitu zangu natoka, haina shida. That's all I want. Wacha niingie, nimekwambia tu wacha niingie even if it is picking my things I'll pick.
Huyo aende kwanza.
Mi siwezi kaa, ai, siwezi kaa na cheater. Alafu tena kuna message nyingi. Jesus Christ. Kwanza hapo penye ati sijui mpaka naambiwa ati sijui kiti. Ati sijui Mama Faith ati alitumia ni kama alitumia 50K. Ya nini?
Mama Faith ni nani?
Mama Faith ni wao ma wedding planners tuko nako kwa committee.
Oh.
So muona hapa akimwambia ati sijui ni kama Mama Faith alitumia 50K ya nini? Ati kwenda kununua viti, ati akona vitu, akona viti mpya.
Ya harusi. So wametumia pesa ya harusi ama?
Exactly. Alafu acha nikwambie, unaona hata ido. 90% ya ido inatoka kwangu. Si ati ni watu tu, watu wa mabishto wamepull, ni do yangu mimi mwenyewe yenye na hustle ya kule. Nachapa shughuli namtumia. Tulikuwa hata na joint account. Hiyo do ndo nilikuwa natuma tu anaweka.
Lucy, si ufungue tuongee na bwanako amekubali kuongea.
Ah, kama amenisamehe ataingia. Na wewe usiingie huku.
Anasema kama umemsamehe utaingia.
Aingie tuongee bila wewe.
Haya, story ya kusamehe inatokea wapi?
Ni yeye amesema.
Mbona msamaha?
Mbona Tunakosana juu ya
If you are not guilty. Hatujakosana, si ni wewe mwenyewe ndo una act guilty.
Huyu ndo anafaa, mbona anakufuata?
Ah ah, you're the one acting guilty. Fungua tu mlango.
Mbona huyu anakufuata?
Bro, mbona anajificha?
Mbona huyu jamaa anakufuata?
Me, I'm just here to help.
Sasa wewe.
Me, I'm just here to help.
Unasaidia nini na unaharibu? Unasaidia nini na unaharibu?
Let's help. Mimi niko hapa.
Unajua mimi naita makarao hapa.
Ah, bro, Kwanza.
Ndaita makarao hapa. By the way, unajua mimi na mabeshte wengi sana makarao.
Tusi-
Naweza wa call?
Isifike hapo.
Ah ah, kama ni hivyo unajua, kama hutaki kufungua.
Ah, cheki, cheki bro, cheki. Ngoja kidogo, ngoja.
It is okay. Ah, acha niwapigie.
Unaona mimi nataka kukusaidia.
Haina shida.
Isifike huko, ngoja ngoja kidogo.
Unajua unaona nika huyu ni nani huyu hapa? Wewe unaona nika nakudanganya. Cheki, huyu ni nani huyu?
Unajua saa hizi uko na nini, uko na pressure.
Huyu ni nani huyu?
Huyo ni afande naona. Afande Jogoo Road. Naona cheki.
Acha ni call moja ndio uone ni unaona unaweza ona nika namdanganya.
Listen. Listen. Let's sober up.
Babe, hapana.
Hapana, mbona usifungue?
Wewe basi tuongee.
Basi, kama hutaki ni mimi naita makarao ndio. Ah, fungua mlango roho safi.
Ah, ah, babe kwanza usiwaite.
Sawa. Fungua mlango.
Babe, hapana, usiwaite.
Haina shida, fungua. Fungua. Sawa. Nimetulia, ndio hii simu.
Huyu aende kwanza.
Ah, ya hakuna mali anaenda. Hakuna mali anaenda.
Sasa anaingia na anakaa na side na wewe.
Huyu ndo mediator hapa.
Kwa nini unataka niende?
Wewe mbona una side na yeye side yake peke yake?
I'm siding with you.
Uko sure?
Mimi nina side na wewe. Mimi nataka mrudiane na bwana. Kama niambia hata mko na wedding. Mko na wedding?
Eh.
Mimi nataka wedding yenu ikuje.
Na mbona wewe unatufuata unakaa una side na bwana?
Unajua hapa tunakaa tunabembelezana kama tu.
Ah, babe.
Fungua, si umesema ufungue?
Nafungua.
If you do not open, I'm going to call the police.
Ah, ah, babe usiwaite, nafungua.
Ah, basi fungua. It is okay. Songa tu kando pita. Fungua mlango.
Nafungua.
Hao yangu ndo unanifungia nje.
Na usinichape.
Ah, haina shida, there is nothing. I'm not going to be violent. Umekataa?
Nafungua babe kwanza huyu kama ameenda. Babe usiite mapolisi.
Unajua huyu naye kuna vile ananibeba wana.
Ah, babe.
Tutakosana.
Babe, hapo.
By the unajua hata kuna kitu kingine nimekumbuka. I've never me imagine I've never laid a finger on her. Sijai kuwa violent. By the hebu kuja nikuonyeshe. Nilikuwa kuna mapets nilikuwa nazo, nilikuwa nimeziweka huko. Kuja nikuonyeshe.
Pets.
Tu pets tu chihuahua nilikuwa nimenunua. Kuja uzione. Hizi hapo. Ziko pale chini. When I came back kurudi napata dogi zote zimededi. Kumuuliza ananiambia ananipeleka peleka hivi sijui anasema ati sijui nini nini kabisa. Zilikuwa hapa. Imagine, hebu kuja tu nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe. Unajua hapa hii structure sijali, unajua inakaa ni ya kitambo kabisa. So, but nilikuwa nimejenga. Hapa nilikuwa actually haka ka space nilikuwa nimekatengeneza tu vizuri tu kabisa kadogi. Yeah. So I used to send her money aende afanye nini, anunue chakula nini na ma construction. Unaona it's a good place.
Ya dogi ama ya kuku?
Ah, sasa hizi ndio ameweka kuku. Mimi hata nilikuja nauliza na kuku ni za nini?
Oh.
Kwa sababu hapa unaona this and this na hapa chini zilikuwa three dogi, zilikuwa tatu. Kulikuwa na hapa chini ilikuwa ni German Shepherd, alafu na tuchihuahua tuwili. Alafu hebu angalia hata hiyo construction vile inakaa. Nilikuwa nimemtumia tu dofiti tu akutengeneza kitu decent. Wewe angalia vile inakaa. Hii ni kukuja kumuuliza akachange into story, oh sijui nini nini. Hizi vitu hata inakaa alienda akanini akaziuza hizo madogi. I never Exactly.
Unashuku aliuza chihuahua.
Kukuja napata kuku.
Kwani pepa Kwani ziko na do?
Na zilikuwa tatu. Hey, do you know, so Google, uko na phone, Google how much a Chihuahua is. Alafu na German Shepherd. Hebu just Google uone.
Hii simu yako sidhani connected na data.
Google uone. It's a very expensive breed of dog.
So you suspect anaweza kuwa aliuza chihuahua zako ndio alete kuku?
Exactly. Alafu najua ushinanga kiniamenga vile, ati oh sijui I don't like animals, sipendi ma animals. Lakini kawambia basi tutakuwa tunaziweka nje. Chihuahua hata ifai kukaa nje, nafaa kukaa ndani ya hau. Lakini yeye sasa ndiye alifanya hata nikaweka nje. Kurudi napata tima kuku. Kidogo ananiambia ati sijui ziligonjeka na ni hivyo. Ah, hata angali
Hii nyumba yenu hiyo haikai nini? Haikai rental. Kwa nini ulikuwa unasema
Hapana, hii sini yangu tushatengeneza, tushamaliza.
Oh.
Eh, tushamaliza ni kuitengeneza, nimetengeneza. Unajua tulikuwa tu tunachapa chapa ma finishing, unaona vile inakaa. Ilikuwa ni ma finishing touches tu ndio zilikuwa zimebaki.
Ah, ni mdogo mdogo tu.
Pole pole tu. Hata hii space yenye nilikuwa nimeacha ilikuwa ni ya ma projects hiyo, tukiweka hapa pia dogi hata kuku nini, anytime tu tunaenda tukiimprove. Wewe angalia vile hiyo hao. Na nakwambia nimesweat kutengeneza hii hao.
Yeah, it's not easy getting such a
Eh, so umeona tukiingia hivyo kwa gate kule ndo ma rentals ziko huku. Hii ni yetu sasa ya kutulia. Wewe angalia vile inakaa.
So this was alikuwa jenge structure ya
We angalia hii ni ufundi, ni ukarabati tu.
Hii inakaa amechukua tu.
Hata hii ni mtu, hata me I can even do something better.
But
Wewe angalia ile kitu ametengeneza. So concern yangu ilikuwa tu ni madogi, kukuja napata haziko.
Maybe fundi ndiye alimdanganya.
Kidogo kidogo nakuja napata kuku, ati we can still do kuku. Tuweke kuku. Hapo ndo nilianza ni kama na raise to eyebrows. Unajua sasa hii hata hii story, hii message ndio sasa hata imenifungulia macho kabisa. Sasa ndo naanza kuconnect tu madots. Vitu zingine ukimwambia anakataa, zingine anakubali, zingine anakataa. Unajua sasa hii ndo nimeanza kuconnect hizo madots.
Si tuende tuongee na yeye tuone kama anaweza fungua tu tuelezane, labda atakuelezea what happened to your chihuahuas.
Hey, hii nyumba unajua hata nafaa kuiangalia vizuri tu kabisa, huwezi jua. Labda hata nimewekewa vitu. Sasa hata naanza kushuku. Ai, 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 ai. Huyu dem naye amenikasirisha kabisa.
Tuongee tu na yeye. Violence ndio tusilete sana, ndio tu aweze kujielezea.
Lucy, Lucy, hebu fungua tafadhali. I'm calm. Nimetulia.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Na huyo
Fungue mlango. Achana na mambo ya huyo. Do not mention, achana na huyo. We fungua, it's me and you.
Mi pia niingie.
Hapana,
Haina shida, ingia. I'm the man of the house. Hii nyumba ni yangu, si yake. Fungua mlango. Sitaki niingie by force.